الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. عباد الله، الله سبحانه وتعالى amewaneemesha waja wake neema nyingi sana, bali hakuna neema katika neema walizokuwa nazo isipokuwa neema kama ile yatoka kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na ukijaribu kudhibiti idadi ya neema alizokuneemesha nazo Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kudhibiti idadi yake. Na neema kubwa zaidi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala humpa mwanadamu ni neema ya kumjalia kuwa Muislamu. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. Hakika dini ya pekee inayotambulika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akikuneemesha na Uislamu, basi hata ukakosa utakachokikosa katika dunia, wallahi una neema kubwa zaidi kuliko neema yote hapa duniani. Yahdi Allahu linurihi man yasha. Ni ujue kuwa neema hiyo ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua wewe miongoni mwa wengi katika watu ambao wameikosa neema ya Uislamu. Allah akakuchagua wewe akakuongoza katika nuru ya Uislamu. Yahdi Allahu linurihi man yasha. Ibadallah, neema yote anayokuneemesha nayo Allah subhanahu wa ta'ala yahitaji ukiri katika moyo wako kuwa ni neema kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na kadhalika ulimi wako umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama hiyo, na daima uiegemeze neema kama hiyo kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika neema za Allah zahitaji amal. يقول جل في علاه: اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. Akawaelekeza watu wa Daud katika kufanya amal, Na amal ni alama ya kuwa mja amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizompa. Na katika kufanya amal ndiyo neema kama ile itabakia na wewe na kudumu katika huu ulimwengu. Kinyume na hivyo neema kama ile waweza kuikosa. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, na lau kama wao wangelitekeleza yale waliowaidhiwa na kuamrishwa, lakana khairan lahum, hilo lingelikuwa ni bora kwa wao, wa ashadda tathbita, na ni zaidi katika kumfanya mtu kuwa imara kwa neema ya hidayah, neema ya Uislamu. Yamtaka Muislamu afanye amal, ajibidisha sana ili Allah subhanahu wa ta'ala aidumishe neema kama hii katika maisha yake, aondoke katika huu ulimwengu akiwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na yeye. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Tumekaribia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni masiku machache yatukumbusha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ayyaman ma'dudat, ni masiku machache ya kuhesabika. Karibuni tulikuwa tuukaribisha mwezi wa Ramadhani, leo tuuaga. Na katika yale yanayofungamana na tuliyogusia katika khutba ya kwanza, kudumisha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ya iman, neema ya Uislamu, ni Muislamu kubakia imara katika kufanya amal, iwe ni mwezi wa Ramadhani, iwe ni mwezi wowote mwingine. Ibadallah, katika alama miongoni mwa alama za kuwa ibada zako zimekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhani, tizama hii aya katika suratul Baqara. Ikiwa wewe ni katika hawa, basi ni bishara kubwa twakupa ndugu yetu Muislamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametakabal somo yako na amali zako. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa ibada ya saum kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ili mpate kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mkatekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo aliyokatazeni. Jiangalie baada ya Ramadhani, je, ni katika wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ibada zako za mwezi mtukufu wa Ramadhani zimeingiza hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako, ukawa watekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo? Ikiwa hili jambo huna, ndugu yangu Muislamu, basi ujue malengo ya somo hukuyapata, waliyadhu billah. Kimbilia katika kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kikweli, kwa sababu huenda ibada yako haikukubaliwa, waliyadhu billah. Ibada Allah, katika alama miongoni mwa alama za kutokubaliwa amali ya mja ni kuwa arudi katika yale aliyokuwa nayo, kusiwe na mabadiliko yoyote baada ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni hatari. Fa in tawallaw fa'lam Annama yuridu Allahu an yusibahum biba'd dhunubihim wa inna kathiran minan nasi lafasiqun. Allah subhanahu wa ta'ala sema fa in tawallaw, wakikengeuka na kuyawacha yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam, basi jua, annama yuridu Allahu an yusibahum biba'd dhunubihim, ni kwa sababu ya maasiya na madhambi waliokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu kuwafanya wakengeuke na kuiwacha haki na usawa. Allah subhanahu wa ta'ala akiwaeleza wanafiki na sifa zao, walau aradu al-khuruj la addu lahu udda, lau kama wangelikuwa wa kweli wataka kutoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam jihadan fi sabilillah, wangejiandaa. Walakin, na hapa ndiyo kwenye maneno ya hatari sana, walakin kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Ukijiona uko nyuma katika kufanya amal, ni mvivu, ogopa haya maneno aliyozungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin kariha Allahum bi'athahum, Allah alichukia wanafiki wasitoke pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam jihadan fi sabili, fathabbatahum, akawatia uzito, wakawa na sababu nyingi zisizokuwa na maana. Waqila qu'udu ma'al qa'idin, wakaambiwa kaeni pamoja na wale waliokaa na kubaki nyuma na kuacha jihad fi sabilillah. Ukijiona salatu aljamaa yanadiwa, adhana yaadhiniwa, iqama yakimiwa, uko nyumbani, chunga usije ukawa katika hawa. Kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Ibadallah, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walijiogopea sana unafiki, pamoja na kuwa walikuwa ni watu wa ibada nyingi. Leo sisi na amali mbovu nyingi tulizo nazo, tuko tayari kuwanyoshea ndugu zetu kuwa ni wanafiki, hali ya kuwa wewe unayezungumza hayo pengine una alama nyingi katika alama za nifaq, wal iyadhu billah. Ibadallah, tuogopeni kurudi kule tulikotoka. Ikiwa ulikuwa ni mtu wa maasi, chunga. Kuna watu wamepanga tayari siku ya Eid washaweka senti za kununua marungi. Ikiwa ni katika hao, kumbuka haya maneno, kariha Allahum bi'athahum fathabbatahum wa qila qu'udu ma'al qa'idin. Haiwezekani yule ambaye ibada imefanya athar katika maisha yake arudi kule alikotoka katika maasi, haiwezekani. Hakuwa mkweli katika ibada zake. Ukijiona ni katika hao, umenuia kurudia katika maasi pindi utakapomaliza Ramadhani, jua vizuri kabisa ni alama ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajakubali amali zako. Na ukijiona baada ya Ramadhani wazidi kupupia katika amali, baada ya Ramadhani ukafunga sita, kwa mfano ukaingia katika kufunga Jumatatu na Alhamisi, salatul jamaa ukawa hukosi, faabshir ya akhi, hiyo ni bishara njema. Huenda ikawa Allah subhanahu wa ta'ala amekukubalia amali zako, na kesho utapata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.